Wanaume wazuri tu wa Tanzania. Wewe unaonekanaje mimi huko kwenye macho ya watu? Wengine huko wanawakataza watoto wao koma, wewe na unaletea wanaume inaonekana nimevurugwa. Yeah, nilijituliza, ile ni kazi na inakuja soon.
Okay.
Yeah, ila Mlela pia niokoa, ni anafaa. Niambia ududu Gigy. Bwana, these people jamani is very handsome. Mimi mazoezi na matatizo na wanaume nikiona wanivuruga. Yaani kuna huku kuna fanya hivi kama nyungu nyungu. Ushajua ni wapi mzee? Achana na hapo. Kiboko moto. Mimi msimuongelee kwa sauti yake inanifanya bodyguard wangu atanipiga.
Okay.
Anakupigaga
Wewe huyu ananitia begani kidogo. Maana alewaga kuna muda nasahau kama kumekucha.
Simu.
Anakwambia boss kumekucha. Akiona sielewi naona na nyumbani. So we need people like him kwa mimi kwa sababu mimi naweza nikakaa club wiki isipoondolewa, usipowasha taa ukazizima, usipotuambia tunakuomba tafadhali nenda kalale. Hatulali baby, tutakuwa pale very very mindful, very very juu ya meza. Mimi sio shangai hata wanawakataza watoto wao.
Muhimu shauri zamani mtoto.
Koma usilete wewe mkwe, mimi nataka mkwe kwani kama mkwe ana hela.
Sasa mtoto shauri za
Nataka mkwe mwenye mambo. Mkwe sio mkwe anataka tena kula. Mkwe anataka zawadi. Mimi nataka nimefika kwanza kama Mama Priscilla. Pokelea bendera kuja. Yaani ndio natafuta mwanaume Kikameruni. Nigeria yenyewe ishaanza kuniletea uongo.
Kuna kitu gani kwa Nigeria bwana?
Sijui mmoja Priscilla na Jux. Jux ni huyo huyo. Nani Juma. Sasa mimi na date na Nigeria. Mimi na date naye sijui yuko sawa au yupo. Yaani sijui na date na nani. Niko tu na date nao tuseme.
Sawa, umetusimulia kidogo kuhusiana na bodyguard wako aliye kukubeba na nini.
Joto.
Nakumbuka ushapiga story ukaniambia kuwa ulishakuwekewa sumu. Can you tell us a little bit ya ni vitu gani ambavyo vimebadilika since?
Yeah, kwenye hii sio uongo, ni kweli kwenye sehemu za starehe ndio naweza nikasema natoa kama ushauri.
simu neki.
Ukiwa kama unaweza kuinuka na pombe yako kaenda nao chooni, nenda kakojoe nayo.
Maiki iko mbali. Sema BMG mic ziko mbali.
Naelewa eh? Nenda tu ukojolee uko rudi nywe mkojo wako.
BMG mic ziko mbali.
Sababu unaweza kuweka kinywaji, kila mtu ana aim yake. Mnakuwa mko meza moja lakini sio wote wanakupenda. Na kwenye kelele nyingi za kushangiliwa, wengine wanazomea unajua. So wote wanakuambia ndio mimi ni huyo. Ila unachosikia ni kelele shangwe. So nakumbuka nilikuwa nimeacha pombe, nimerudi, nimekunywa, lakini I felt something. Mimi naipenda hospitali. Nilivyohisi tu this is alcohol poison. Yaani unasikia kabisa kama hii nataka kuacha figo nyongo kama hii hospitali begani begani begani, ngaliomba bega mwenyewe mimi kuomba bega, ngamba wewe bega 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 bega. Na huyu pia kuna muda tangu alipoona coincidence imetokea, yeye waga hashushi glasi yangu au mimi sinywi chupa ya mtu mwingine, chupa yangu nitanunua hata kama kwa nne, hata kama chupa milioni, mimi moja nitakunywa mwenyewe, afu hizo nyingine nitawageni, kwa sababu I just need the safety, kwa sababu afya yangu, uhai wangu unaweza kunifanya nikanunua nyingine nyingi kuliko nikifa kwa mwanangu kupata shida. Napenda starehe, najipenda, najilinda, ndio maana na huyu mwamba. Kwani analinda nini hapa? Hii sajali. Anapambana nsife na una damu nataka mfu. So it's matter, yeah, it's true. Wanaweka sumu sana watu. Sababu na wake wenzangu huko ni mabibi mabwana, watu wanakuwa pengine sijui ni uchawi tu unanikutaga, yani unaloga muda mmoja kwa club, kwa jini linapanga foleni.
Gigy uli
Unakuta ni kama linakuvuta, unaona, so it's like this life is very crazy. Kwa hiyo usimwamini mtoto unayekaa naye, na mpaka leo sijai kujua ni nani alifanya vile.
Okay.
Na sikutaka kujua, ila tu kimenifanya niwe makini zaidi.
Yeah. That's good. Sawa.
Na kuna
Sawa, mimi kwangu la mwisho, mtu anaweza kaa na kujaji kupitia mitandao vile ambavyo unaishi kwenye mitandao.
Aendelee kunijaji babu, asiache yake bando ale. Yaani usiponijaji mimi utapata hapo makanya kwa jaji baby, hujasoma.
Yeah. Yeah.
Elimu yako mwisho kwenye bando. Ukimwona Gigy Money ndio yako anakupumua, kwa sababu ukisiponyosha kidole wewe unafikiri utakaa sawa, hujala, hujasuka. Unaona huyu naye huyu anajishaua. Baby ni jaji.
Okay, sawa.
Ikiwezekana tafuta na mwanasheria yako mwe mnakaa pamoja mna share. Unanielewa?
Okay.
Very damn, I don't care and I don't give a fuck deep down.
Okay. Sasa huyo ambaye anakuja anaweza akasema Gigy mtoto wake anajifunza nini kutoka kwake?
Anajifunza anachokiona. Yaani wewe hujui unachompa, wewe ukiendelea anajifunza mambo mengi sana. Anajifunza kwamba mamake niko very very mindful na hela. Anajifunza kwamba mimi wakishua. Mwanangu anachojifunza kwamba he, nyie mnamtukana mama mjue analipa ada. Yaani mwanangu anachojifunza ni kwamba hawezi hata akikua hawezi kuja kuwa na mtu ambaye hana uwezo wa kumpa chochote ambacho mamake ashampa. I think I give her everything and I will give her. Mimi mwanangu nimepanga.
Ashakuwa tena ndo eti ungo nganga nganga kauvunja eti kaupetea mchele lenji. Baby, yani akitunze, unaweza kaona na king huko. Tunza tunza bikla hizo. Jamani watoto tunzeni bikla. Muhimu bikla chache. Kwa hiyo nataka mbele kidogo awe nayo leo nayo, nitajitahidi.
Gigy.
So yeah.
Sorry. Tumekusikia umekuwa ni mtu ambao hauna kaba. Yaani kama kuna mwanaume umepita naye unasema kabisa kwamba huyu bwana ameshamaliza naye. Yeye asema ikubali asikubali. Sasa hebu umeziona video za nani?
Akikataa kwani tunaka change nini?
Za Baltazar.
Baltazari kiboko. Jamani tukiongea kuhusu Baltazari, speak of Baltazari. Tukiongea jina lake pia litaje herufi zote za katikati. Baltazari. Baltazari. Jamani. Baltazari na Zari naye akasema Baltazari ni wanaume wote jamani. Unajua eh? Sema tu wao hawarekodiki ila Baltazari. Unajua Baltazari, one thing I can speak because this is a world challenge now. Baltazari ni mwanaume ambaye mimi nampenda kabisa. Hana location bibi. Mimi napenda mambo. Yaani sisi tuende chumbani, si kitandani. Baltazari mimi ni type yangu kabisa. Namuona. Baltazari tukaenda hata pale tips tukajikuta kule nyuma tuko. Baltazari is kind of my man. Mimi napenda mwanaume anizagamue popote anifumue, yani fumua baby. Wewe mpaka nipige nini? Yaani Baltazari Baltazari sio Baltazari. Na Bata Nazari. Hatari na bizari anazo. So for real like Baltazari jamani fuvu lake lingechongwa tu. Salamu lake. We kama kuna mwanaume mwanamke ameangalia video za Baltazari hajafanya chochote, muongo. Wamezitumia kama njia za kulainisha viungo vyao. Lazima ungae video Baltazari anachokifanya unaenda tu na wewe. So Baltazari speak of kuna watoto pia na kuna watu wako kwenye nafasi kama za Baltazari. Alichokifanya kina uajabu. Nitakuwa mnafiki sana na mimi mnafiki siwezi. Kila mtu anafanya mapenzi. Na usipofanya mapenzi utachanganyikiwa, unaweza ukajikuta unapiga kelele katikati ya usiku, jamani nawashwa. Unajua kuwashwa ni lazima. Kwa Baltazari angalia mwasho wake umekuja kwa ajili ya nani na nani anautaka. Nilichokiona pia kwa Baltazari hana kosa. Yuko very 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 hana kosa kabisa jamani, jamani Baltazari mwacheni. Mpaka nataka kwenye kumnyomba kapeti. Baltazari kapata wapi kosa pale? Unajua Baltazari ni mwanaume ambao kuna sisi ambao tulikuwa tumeelewa tunafuta sigara tujui. Baltazari ni anakuwekea kabisa tuangalie pale baby. Yaani baby si unaona iko sawa hii baby. So Baltazari pia hata kama wakiamua ikatokea ndo mimi ndo jaji, wanamhukumu wahukumu na wale waliomalizana nao. It's very very fair. Kwa sababu wote wameonekana wameufurahia huyo mtoto. Anautaka na kawapa bwana. Mtu ni bibi wangu Baltazari baby. I think we done. Baltazari kamaliza.
Yeah. Yeah, thank you, Gigy.
Ndakuka.